Platform Show. Platform Show.
Bana wa ndugu mtazamaji, nimeona ni bora sana kuweza kumleta kwa mara nyingine tena BAA kwa sababu huyu ni mtu wangu wa karibu sana na siwezi kukosa kuwasiliana nao, kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu tuna chemistry ambao tukikutana mimi na yeye mambo yanakuwa ni mazuri au mazito sana. BAA, habari za jioni.
Salama yani.
Upo vizuri? Naona mambo ni mazito sana, umependeza sana.
Alhamdulillah. Asante sana ndugu yangu.
Huyu ni wewe au kuna mkono wa mtu hapo?
Yaani kuna mkono wa mtu kazi kwenye uso. Ah, kuna mkono wa mtu.
Mkono wa mtu nani tena huyu tumfahamu?
Yaani dada yangu kipenzi sana ni yule yule tena kile kipindi kile niliwahi kumtaja.
Kwa kipindi kile huyo tena amefanya maajabu tena leo.
Ya anafanya tena maajabu leo na ndo mwenye yani huyo bila huyo yani sijui yani.
Hauwezi kutoka nyumbani bila.
No, natoka lakini sasa yani sehemu kama hizi yani inabidi yani guse yani.
Na huwa inamchukua muda gani mpaka kukukamilisha hivi?
Yani yeye hachukuagi dakika kwenye uso wa mtu, hata uwe na uso wa kiasi gani, una uzito wa kiasi gani, hachukui dakika yani.
Hachukui.
Hachukui raundi kwako yani.
Yani tunampataje sasa? Kwa sababu unajua watu kama hawa sisi tuna watu tunawatafuta lakini hatuwapati.
Yaani huyo mimi ni dada yangu, anaitwa Njunju Makeup, Anju Saloon.
Mm.
Yaani ukiingia Buyenzi barabara ya 10 namba 23.
Unampata.
Yaani unampata yani bila matatizo yani. Yaani ni mpodoaji wa zamani. Ya wengine wote wanapodoa lakini yeye ni wa zamani.
Okay.
Unajua kama chungu cha zamani wa kiunguzi.
La, hizo yani ni moto yani sasa hivi tunakuwa tunatumia vile vijungu vyetu vidogo vidogo vinaunguza kila siku, yani inakuwa ni mtihani. Niambie mazingira umeyaonaje? Kwa sababu umeshaona mazingira yote hapa, unayaonaje?
Yani hata yani kama kuna kipofu kwa siku ya leo ningeomba awe na macho ili aone.
Awe na
Yaani ambao alifanya decoration hajakosea. Mazingira ni mazuri, yani muonekano mzuri kuanzia watu hadi sehemu yani. Nimependa.
Okay. Sasa baada ya hii sherehe harusi, sasa hivi watu watakwenda kuishi pamoja. Hivi kuna kudumu kweli? Maana hizi siku bwana watu wanakuja kama hivi, watu wanafanya sherehe makubwa lakini miezi miwili chali.
Yani sijui vitendo vya watu, sijui nini, maana mimi sijaingia katika ndoa. Yaani mimi naweza kuhisi tu kama mshikilia talaka, naona kama kishachoka yani. Watu wapunguze tu yani wapunguze tu vituko katika ndoa zao ziweze kudumu yani.
Na vituko inakuwa ni nini hasa?
Yani mimi sielewagi yani kwa na mambo gani humo ndani.
Simu.
Ila sawa kuoana ndo kama hivi tunakuja tunashangilia, lakini saa ya matalaka yao si tunakuaga tu tunaona tu wameachana.
Wameachana.
Mmekufa ni kamuulize fulani. Yani nini kamuulize fulani, sasa inakuwa ninde sasa? Yani kitu kama hicho huwa kinatokea sana, ila Mwenyezi Mungu tu azidi kuwalinda na wanusuru watu ambao wako ndani ya ndoa zao. Hatupendi waachane, tunapenda ndoa zidumu ili na sisi wenye tuko nje tuvutike yani kuingia ndani.
Okay. Bana, swali la mwisho, kuna watu ambao wanasema kwamba mara nyingi hizi ndoa huwa zinakuwa kama nguvu ya soda tuseme. Mechi ndani kule inakuwa ni hatari sana. Watu yani dakika 0 amemaliza, inakuwa ni mambo ni mazito, ndoa zina yani watu wanaachana.
Yani kitu chenye mimi nishawahi kusikia watu wanasema, watu ambao na nukuu maneno ya watu wanakwambia kama laiti nyumba zingekuwa zinazidiana mita moja moja, kila mmoja akachungulia nyumba ya mwenzake ndani usiku panakuwaga nini, au mchana wao panakuwaga nini. Yani mwenye hajaoa asingeoa, mwenye kuolewa asingeolewa.
Singeolewa.
Lakini sasa misingi ya dini inavuta, lazima tu utaoa, lazima utaolewa, labda sasa uchukuliwe mbele ya wakati.
Kabisa.
Lakini sasa ndo hivyo, yani masani ndo hivyo, akiwa pamoja lazima atagongana. Lakini sasa watu wasio wanaachana achana sio vizuri. Kugombana kuko, lakini wao wavumilivu.
Kabisa. Yana shukrani sana kwa mbao.
Asante, asante sana.
Bana, alikuwa ni BAA ametupa somo hapa kama kawaida. Nadhani umefaidika sana vikali sana. Umefaidika vizuri na maneno ambayo yametoka katika kinywa cha BAA. Bana, mimi sina la ziada, lakini nitakwenda na kuletea mtu mmoja baada ya mwingine ili kupata madini ambayo hujawahi kuyapata sehemu yoyote ile. Hii ni sherehe kubwa babu kubwa. MC Zubeda anafanya sherehe ya harusi yake au ndoa yake. Baada ya kufunga ndoa, sasa hivi anafanya ni sherehe ili kuambia umma kwamba ameolewa, hayupo single tena. Wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, watu tofauti tofauti wanajaribu kumiminika na kuingia ili kujazana wajaze maeneo ambayo yapo wazi kwa sasa hivi. Habari za jioni.
Salama.
Upo vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Naona umependeza sana sana sana.
Mashallah, mashallah.
Bana, mimi hapa nimeambiwa ni njano mwanzo mpaka mwisho, lakini naona kama turangi rangi, sijui juu kuna rangi nyingine.
Mpaka mwisho. Hii hapa ni kama dekoro. Piko dekoro, piko ya fille d'honneur ni vert.
Na warifia kama kawaida ni jaune.
Okay. Sasa mishono mbona iko tofauti na wakati wanaambia eti mmekwenda kuchukua vitambaa sehemu moja tu?
Mishono kila mtu anavyojisikia. Kina broderi kama ndo sisi hapa. Kuna wenye kuchanga. Hamna kizuizi. Mradi tu kulele dijuru ni jaune.
Bana, na kupendeza kote huku ni wewe au kuna mkono wa mtu hapo?
Kuna mkono wa mtu.
Nani huyu?
Sunati ndo mwanamke wa kwanza kupodoa Buyenzi nzima.
Buyenzi nzima.
Barabara ya 10 na 30.
Ana mpinzani.
Ana mpinzani.
Sawa sawa. Bana, umekuja kwenye kusherekea na nadhani sherehe kama sherehe lazima watu wanakuwaga wanabanjuka, wanacheza, wanafurahi. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mama harusi?
Mimi kama wifi yake, Mrs. Dinga. Nampenda sana.
Sana.
Sana. Sherehe nzuri sana mashallah. Naona ukumbi unapendeza kama sisi tulivyopendeza.
Na unamtakia miaka mingapi kwenye ndoa?
Bana, miaka 100. Kama mimi wifi yake nilivyo kama miaka 100.
Bana, Mungu akubali dua yako ya miaka 100.
Amina Rabbi, amina.
Hakuna chochote ambacho unaweza kaongezea?
Nimetosha.
Hakuna hata kizawadi ambacho umekuja nacho kikubwa kama kuna ambao umekuja na mabegi.
Kama Ni kumwaga sana, ni kutunza kama kawaida.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante. Shakoshi na kiatu. Kwa mama Milka Shop.
Ndio ambao umetoa hivi vitu.
Milka Shop pale mvile pale. Hivyo hivyo.
Okay, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia tunaendelea kama kawaida. Habari za jioni.
Mzuri.
Upo sawa? Nisogelee kidogo. Na umependeza sana ise.
Sana.
Umejipodoa mwenyewe?
Amna.
Nani kakupodoa?
Buyenzi Sunat Makeup.
Ndiye ambaye amekushughulikia.
Yeah.
Na wewe una enjoy mtu akikupodoa au peke yako?
Na enjoy mtu akinipodoa.
Sinaona kama ni uvivu wa kujipodoa au?
Amna.
Sio uvivu. Au kwa sababu yeye anajua zaidi yako.
Anajua zaidi yangu.
Okay. Bana, umekuja kwenye sherehe, umekuja kuenjoy, umekuja kufurahi, lakini tunaambiwaga ukija kwenye sherehe lazima uje na zawadi. Sijui umekuja na zawadi gani?
Mambo ya zawadi yamepitwa na wakati, tuna chop. Yeah.
Kwa hiyo hakuna, yani hayo ni mambo ya kizamani.
Mambo ya kizamani.
Kweli?
Lazima tuchop.
Oh my God.
Yeah,
Bana, nadhani bi harusi popote alipo, nadhani kuna kitu ambacho anatakiwa akifahamu au akijua au umshauri nini?
Bibi harusi kwanza, mimi ni ndugu yake, binamu yake.
Okay.
Namtakia heri kwenye ndoa yake, adumu milele, azikane na mume wake, na awape mwisho mwema.
Okay. Alafu mabinamu tunazoeaga bana, kuna utani fulani ambao unakuogo na upo. Bi harusi hawezi akatoka kabla kitu fulani hakijapatikana. Sijui ushapewa au bado?
Kitambo nimepewa pesa yangu, yeah, nimepewa randi, sio hata pesa marundi, randi.
Ushapewa? Kwa hiyo hapa hauna usumbufu wowote?
Na nimemrizia.
Okay. Na kitu gani ambacho umekiona baada ya kuingia hapa, umeona nini, mazingira yakoje?
Kuna difference kubwa iko hapa. Kuna decoration nzuri.
Okay.
Na mipangilio pia ni mizuri, haijawahi kupita hapa Burundi.
Okay.
Hii ni ya kwanza. Yeah,
Na sherehe ambayo media zimekuja kabisa.
Yaani ni ya kwanza hii sherehe, ya kwanza kabisa hapa Burundi.
Kweli?
Yeah.
Shukrani sana. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Na wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia ni watu tofauti tofauti ambao wamekuja hapa katika hali ya kutaka kuja kusherehekea. Nguo unataka kuniambia kwamba umeshona sehemu ambapo wengine hawakushona?
Yeah, nguo nimenunua kwa mama harusi mwenyewe. Alafu nimedesign peke yangu.
Umedesign wewe mwenyewe.
Soft kiatu na sakoshi nimenunua kwa Milka Shop. Duka linapatikana town, Galerie de Boulevard. Yeah.
Ndivyo ambavyo zinapatikana hizi.
Ndio kabisa.
Bei ni kidogo iko vizuri?
Na bei, lakini vitu vizuri.
Bei ni kubwa sana.
Bei ni kubwa,
Unawakimbiza wateja.
Sio duka la kitoto.
Unakimbiza wateja.
Ni duka la kijanja. Yaani uingie pale umejiamini kama una pesa. Kuna vitu vizuri, kuna nguo, kuna masakoshi, kuna viato kama hivyo. Hii kiatu na sakoshi 250,000.
250,000. Ni nyingi sana hizi.
Ni kawaida.
Kawaida.
Kwa Burundi ni
Kuna watu ambao wanaifukuzia miezi mitatu.
Kwa Burundi ni kawaida.
Kwa Burundi ni kawaida. Sikia bana, shukrani sana. Shukrani sana. Kama nilivyokuambia watu ya.
Naam, na habari za jioni.
Nzuri nzuri.
Upo vizuri?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Naona umependeza sana.
Kawaida yetu kabisa.
Yaani unakwambia nani mboga ya zamani au kitu cha zamani hakiozi bana.
Hiyo kweli kabisa.
Niambie mazingira umeyaona aje?
Mazingira mazuri kwa kweli. Mashallah, naona watu wamejipodoa, watu wamejivika kwa sawasawa na miaka yao kabisa. Yani hamna mwana amevaa chini ya 300,000 400,000 gisi ninavyoona hapa. Pochi kwa shakoshi. Mashallah kwa kweli.
Na ulikuwa unategemea kitu kama hivi kuviona wakati unakuja?
Nilikuwa sijategemea kwa kweli. Sasa hivi naona ni mapya kwangu, mazuri kabisa.
Okay.
Nashukuru kwa hilo.
Unamshauri nini wanaokwenda kufunga ndoa?
Wanaenda kufunga ndoa, mashallah. Mwenyezi Mungu awarahisishie, wafunge ndoa kwa usalama na aishi kwa usalama ndugu yetu kabisa.
Ukitazama kwa haraka haraka wanaweza kudumu miaka mingapi?
Mpaka wazikane kabisa. Mpaka wazikane.
Unaamini?
Hiyo kweli. Na Somo wetu tena hawezi kutuangusha.
Gani ambacho kinakuaminisha? Kweli kabisa.
Kabisa.
Somo kama somo hawezi akiachika sisi wale ambao tunasoma kwake tutafanyaje sasa?
Lazima tuige. Somo lazima tumuige. Mwendo wake mzuri sana. Kabisa.
Bana, watu wanasema kwamba sherehe kubwa ni mazingira ya kufanya kama ndoa isidumu. Hivi watu wanazungumza ni ukweli au ni wanaozungumza tu?
Uongo.
Ni uongo.
Uongo kabisa.
Sherehe unaweza kufanya wewe ambao unataka wewe.
Ugisi unavyotaka wewe na Mungu akakurahisishia yote ukadumu miaka na miaka. Kama hii ndoa mashallah na itadumu.
Lakini watu wanasema kwamba bana ndoa wakati mmetumia gharama kubwa afu mnakwenda kulala njaa, mnakwenda sijui kuishi maisha mazingira magumu, inakuwa kidogo haipendezi.
Ni kuvumiliana. Hali unayokuta lazima uivumilie. Kama uko mjengaji, una nia ya kujenga lazima uvumilie kabisa.
Hatukukuuliza uko upande gani kati ya baba harusi au bi harusi, uko upande gani?
Mimi niko upande wa bibi harusi.
Upande wa bi harusi.
Kabisa.
Na zawadi umekuja nayo?
Kama kawaida, kama kawa.
Gari, ni gari hiyo.
Chochote ila wakwambia zawadi ni chochote. Labda ukitoka na roho na roho nzuri kabisa.
Bana, shukrani sana kwa kweli.
Na mimi nashukuru kwa
Naam, ndugu watazamaji. Mimi nakuletea watu wote kama wote vile kwa sababu unahitaji haya madini ili kwa kuweza kujenga na au kujifunza kitu ambacho kitakwenda kukusaidia hapo baadaye, kwa sababu wote tutakwenda kuoa, wote tutakwenda kuolewa, kwa sababu ni suna kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, au aidha ni nusu ya dini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Platform Show. Platform Show.